Kata. Geukia kitu kiambie tiriki sana. Geukia kingine kiambie tiriki zaidi. Walala huku sitoki bila mtu huku. Acha niskani vizuri. Mazemza. Mko salama? Akiangaiona aka kanakaa mzinga ya afya. Walala kaswiti. Acha nikutafutie kakitu tu ushikilie tu hapa. Shikilia hiyo kama imani. Haka. Walala kazuri haka. Lakini maisha yangu saa hii hainiarau. Ni Nairobi ama ni Nakuru peke yake? Mnasikia maisha venye inatupeleka mbio nyinyi? Sweetie, ushawahi mbio na maisha mpaka ukaona tofauti yako na nduthi ni mafuta. Nduthi inakunywa, wewe unajipaka. My friend, Nairobi inaturemea kabisa. In fact, siku hizi ukikula breakfast unainama, lunch ipite. Ni kubaya huko, maisha inakukimbiza, inakupeleka mbio, lakini tuko tu sawa kabisa. Nilikuwa nataka kuuliza mrembo kama ushawahi kaa hivi ukajiuliza mbona punda iliqualify kuishi na mwanadamu kwa nyumba ikaacha zebra na urembo yake kwa msitu? Ushawahi jiuliza hivyo? Sababu zebra na urembo yake haingewezana na maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu ni ngori sana. Imagine zebra, unajua zebra inakuanga hadi na makeup na hizo imejipaka paka mistari. Unaonanga? Imagine upatane na zebra tu kama ingekuwa inaishi na mwanadamu na hiyo urembo yake yote, unajua inakuanga hadi na figa. Unapatana nayo inatoa kivi, imebebeshwa gunia ya omena. Maisha ya mwanadamu ni ngori, pressure, pressure juu ya pressure. Walai tena. Kwanza mimi nakumbuka wakati wa corona, wala. Corona ilinifunza mambo mingi. Dunia inafikanga mahali inageuka, inaanza kuwa kale kama machine mnaendanga kukimbia nako pale kwa gym. Mnakajua? Kanaitwa aje hako? Kanaitwa tread nini? Inakuwa hapo unakukimbiza mbio lakini hausongi, uko tu hapo mbio. Lakini hausongi, uko tu mbio lakini hausongi. Hapo ndio corona ilikuwa imetufikisha. Lakini uzuri wa corona ilichanua. Tukajua sisi sio wazembe, sisi sio wazembe, ni kujiachilia tu. Ukitaka kujua hivyo, chukua kobe, tortoise, ile inatembeanga polepole, iekelee kwako kama mashini juu. Set 180 kilometers per hour. Achana na nyang'au iteseke. Hiyo kobe inaendanga polepole, inaweza kimbia mbio ya kufika Mombasa na wana wa sahi. Unaonanga hapa, kumbe corona ilikuja kutuchanua, kutuchanua. Pressure ni nzuri sana kwa maisha. Maisha inatukimbiza mbio. Ushawahi jua ukiwa na pesa kwa mfuko hausikiangi njaa? Hata unanga appetite, si ndio? Unatembea tu the whole day tu uko na pesa kwa mfuko hausikii njaa. Wacha usote kidogo. Njaa inakutafutanga na Google Map. Kwa wapi kuja hapa inakukamata. Ha! Inakwambia kuja. Unaona ile kuku inazunguka pale kwa kioo? Nataka izunguke kwa tumbo yako. Na hauna kitu, hauna kitu hiyo time. Hivyo ndio inakuwaga hivyo pressure kabisa. Pressure ambayo inakuja saa hii na naipenda sana. Na kina nani hapa wanavai hapa? Unajua Nairobi kila mtu kama uko na koti na tai wewe ni kama ni MCA. Nakuru wangapi wanavai tuwaone? Wangapi? Uko hapa wewe? We? Governor? Ah, sawa, keti chini. Usianze kuuza sera hapa. Unakaa speed governor. Sawa kabisa. Huko Nairobi huko kila mtu anavai, bora tu uko na koti na suti. Hiyo ni MCA. Ukiwa na full suit, senator. Kama uko na suti mbili and above, governor. Unavai tu kabisa. Shida ya nyinyi wanasiasa ni moja. Mkiweka advertisement yenu huku juu, chunguza vizuri billboard hiyo side nyingine imewekwa nini. Usigonganishe brand mbili. Unaenda unapata posta hapa Nakuru, side moja Mututho, hiyo side nyingine Konyagi. Sasa hizo si umegonganisha kabisa. Kitu napendea mambo ya siasa saini, mambo ya kununua nguo nimewacha. Sasa navalishwa na siasa. Kuanzia saa hii mpaka August navalishwa na siasa. Hapo ndo unapatanga mtu pale Kaptembwa amepiga buffet ya siasa kutoka juu mpaka chini. T-shirt Jubilee, kofia ODM, kinyasa KANU, walking style ni Hasra.
Mpaka akikuja hivi anakaa spoiled vote. Akipita anakaa kura ya maoni. Akisiasa mnatupelekanga nayo mbio. Kuna watu kwa siasa wanaanzanga kusema, oh, huyu aliniibia kura hapa, oh, huyu akaniibia kura zingine pale, oh nini. Mimi niko na solution. Badala ya tutumie utu tu box tudogo tunaendanga kuweka kura ndani, tuunde box mbili kubwa za presidential candidates. Moja iandikwe Azimio, ingine iandikwe UDA. Kupiga kura ni kuingia, kama wewe ni wa UDA unaingia ndani ya hiyo box, unaingia ndani, unaingia ndani, unaingia ndani. Kama wewe ni wa Azimio unaingia ndani, unaingia ndani. Alafu kila mtu sasa, IEBC inasema kila mtu ameingia, kila mtu ameingia. Sasa kuanza kucount kura ni mlango ifunguliwe, unachomoka 1 2 3 4, kila mtu akia. Shida ni kwa hii box ya UDA, baba atatokea hapo. Kura yake ikauntiwa hapo, anafuata Oscar Sudi nyuma. Aulize, baba, shida ni nini? Mbona unakauntiwa kwa UDA? Nilikuwa nataka kuhakikisha kura yangu itaibiwa huko. Asanteni sana Nakuru.
Mtu ashaitoa kiatu karibu na wewe ukadhani ni chupa ya soda amefungua. Akawa kona mapepo. Kalia mwenzako mwambie tricky sana nikivaa hii kiatu. Unacheka nini? Kuna kitu nimegundua, nyinyi watu mnadharau hiki viatu sana. Nani anapelekaga viatu kwa fundi hapa? Ona huyu. Wewe huoni kupeleka kiatu kwa fundi ikadugwe dugwe ikadugwe dugwe inaumizwa. Wewe unasikiaga aje kiatu ikikutoa kwa nyumba inakupeleka kwa daktari akakuduge duge? Mimi kiatu yako ikiishaisha natoaga na tupa, inachukuliwa na machokoshwari kidogo. Si ndio? Kwani naficha? Si ligi? Mimi nakuaga ligi. Ligi socks, naweza tembea bila viatu. Naweza tembea siku yote bila viatu, lakini kabla hiyo siku iishe napata zingine mpya. Lakini nikipata zingine mpya, kuna mtu anakuwa amepoteza. Na ni nyinyi mnasababisha hiyo patapotea. Ati aje? Nyinyi mkinunua viatu amvai. Ati unaona mna shida mkitoa toa. Mtu akiingia kwa nyumba ndio huyo ashatoa viatu ameacha nje. Ukinunua kiatu, ivayo kiatu 24/7 365 and a quarter per day. Sijui hiyo a quarter inamaanishaga nini? Wakati wenye ufai kuvaa kiatu labda ni wakati umela pesa ya kununua kiatu kingine. Siku moja nitawapeleka kotini. Nani niwaambie mmaliziage story ya mtu? Hiyo story ya kiatu inanikasirishaga. Mimi nikipiga raundi kwa ploti, umenotice niko na viatu mpya. Niulize zilitoka wapi? Nakujaga napata wewe. Acha niache kukasirika. Anko, unajua kiatu iko kwa Biblia. Wewe uko wapi? Uko hapa Carnival, si ndio? Kiatu siko kwa Biblia. Kwa wakati moto iliwaka, Mungu aliita Anko Moses, si ndio? Alimuita alimwambia atoe nini? Mbona kumwambia atoe vest? Kiatu inafaa kutolewa peke yake wakati kuna moto imewaka mahali. Hiyo peke yake tu. Ndio maana nikipiga raundi hivi kwa plot zenu sana sana napataga Viatu ya mwanaume hapa, halafu ya demu kando iko sagi. Mimi nazichukuaga vizuri naweka kwa gunia juu na naenda nikifikiria tu kuna moto inawaka ndani ya hiyo nyumba.